Wewe mimi sijalewa na akili zangu timamu. Unaona sura yako wewe? Hii sura ya kunywa sio kulewa. Wewe yule bwana wako yule jogoo wake hapandi mlima, yaani yupo yupo tu kama vile jogoo wa kuchora. Eh, ndiyo hivyo yani. Watu wote wanajua, wote wanajua kama jamaa yule yupo yupo tu, hawezi kufanya chochote. Eh, yupo yupo tu, uongo uongo. Eh, yani hasimamishi kiufupi, of course yani. Eh, uongo?
Wewe maneno kakupa nani?
Ah. Wewe kaniambia nani kati dunia ina siri? Dunia ina siri, wewe umegundua. Wanaopenda ngono. Yes, aloimba bwana alinikosha. Yule bwana yani anakupelepeta anakufanyaje? Maana sielewi. Maana hiyo bahati ingekuja kwangu mimi. Ah. Kila siku mimi nakuchapa bao 3-7 fresh. Lakini unaenda kwa huyo jamaa akakupa nini yule?
Lawama chini mahaba, lawama chini mahaba, lawama chini mahaba, lawama chini mahaba.
Umenifanya sisimami, wananicheka mtaani, ndugu rafiki majirani wananiona solijali, nashindwa lala nikiwa mwenyewe, mnara unasoma unasoma bila kugoma, shida nkingiza goma, nachoka mina koroma.
Ndoto nyevu siku kwa mchana, nayempenda mpaka tumeachana, eti sababu nashindwa simama simama. Lawama chini mahaba, lawama chini mahaba, lawama chini mahaba.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Eti mahala hapa panapopatikana msikiti ni wapi?
Ah, sasa msikiti hapa bwana, sasa huko mbali sana huko. Yaani hapa kuna kinjia, kuna kichochoro. Katika hicho kichochoro unavuka mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, mbele yake kuna duka. Ukishaona tu hilo duka, upande wa pili tu ndo kuna nani, kuna huo msikiti. Sio mbali sana, lakini kuna vichochoro vichochoro kidogo hapo, itabidi tena ukienda mbele labda umuulize mtu mwingine.
Oh, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba siwezi kupotea hapa?
Ah, kupotea hapa sasa, ukishapita kwenye kichochoro, mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, kuna duka, alafu ndio utaona huo msikiti.
Ndio.
Sasa hapo ukishafika kwenye kichochoro mbele yake lazima hapo uulize. Unaweza ukauliza au wewe mwenyewe kama umeshakariri hapo unaweza tu ukaenda moja kwa moja.
Oh, basi sawa. Mi nakushukuru kwa kunielekeza, na kingine naomba unisamehe kwa kukusimamisha na kukuuliza, kwa sababu nilipotea tu kidogo, nikaona kuliko nipotee zaidi, ni bora nimuombe mtu anielekeze kama yeye anapaelewa.
Ah, sawa, hamna shida.
Aya, asante sana.
Sawa, asante.
Wewe Kimoka. Kwa umekuja hapa kuja kuniangalia? Maana umefika hapo ongei chochote una kazi ya kuniangalia.
Doris, nashindwa hata nianzie wapi, nashindwa hata jinsi ya kukuangalia. Nitakuangalia vipi? Nitakuangalia kwa jicho gani mimi? Kwa kitu ambacho kimetokea ni fedheha sana kwa mwanaume yoyote yule. Kwa kitu ambacho kimetokea Doris, ni dharau Ni aibu, na ndio maana hata nikikuangalia yani naumia ndani ya moyo wangu. Najua nimekuumiza sana. Najua ulikuwa umejiandaa kwa kila kitu kwa ajili ya kufurahia siku ile. Lakini kwa kitu ambacho kimetokea kiukweli mimi mwenyewe sijategemea. Unajua kama nakupenda sana Doris, na siwezi kukaa bila wewe, na naumia sana nikiwa linavyotokea tatizo. Kwa hiyo naomba unisikilize Doris, please. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha Doris. Sio kwamba mimi napenda hali ile itokee, sio kwamba nimefurahia ile hali itokee, ila imetokea ghafla. Nimejaribu kukuelezea ila umeshindwa kunielewa. Nimejaribu kukuambia lakini umeshindwa, umekataa kunielewa. Na wewe ndo kila kitu. Kwenye mahusiano mwanamke anakuwa mama na mwanaume anakuwa baba. Maana yake anafix matatizo yote yale ambayo yanayotokea. Kwa hiyo ukishakuwa mwanamke, jua kwamba ukiwa na mwanaume una mtoto wa kiume, na ukishakuwa mwanaume, yani ukishakuwa kwenye mahusiano una mtoto wa kike. Kwa hiyo jaribu kuwa kuplay part ya mama yangu. Nikitokewa na tatizo huwezi kuniacha. Unawezaje kulifix hilo tatizo? Unawezaje kulisolve hilo tatizo? Na ndio maana nimekuja kukuomba msamaha. Nakupenda sana. Nakupenda sana, naumia sana. Ile hali imeniumiza sana. Nimejaribu kuwaza, nimejaribu kufikiria, lakini kwangu imekuwa ngumu. Na kinachoniumiza zaidi kwamba kwa nini itokee wakati tumeshajiandaa? Sijawahi tangu nizaliwe, sijawahi kutokewa na hali kama ile. Sijawahi kutokewa na hali kama ile. Wewe mwenyewe unafahamu. Naomba ujaribu kufikiria Doris. Mimi nahitaji nafasi nyingine. Usinihukumu kwa sababu tatizo limetokea tu mara moja tu pale. Usinihukumu kwa sababu nimepatwa na shida. Fikiria, je, wewe ukija ikitokea umeparalyze nikuache? Ikitokea wewe umeumwa ndani laga laga nikuache? Ikitokea wewe una tatizo kubwa nikuache katika maisha yako? Kama ulinipenda mimi nikiwa vizuri, hata kama nimepata tatizo kama lile la mara moja, jaribu kuangalia unawezaje kulitatua. Ama ukinikimbia wewe, nikipata mwanamke mwingine ikiwa hivyo hivyo, ama wewe ukipata mwanaume mwingine ikiwa hivyo hivyo, utakimbia wanaume wangapi? Mwanaume anatengenezwa. Mwanaume anapopata matatizo, wewe ndio uwe sehemu ya kuokoa lile tatizo na sio kukimbia lile tatizo. Naomba unisikilize Doris. Nakupenda sana. Tambua hivyo nakupenda. Naomba unisamehe sana. Najua nilikuumiza sana. Najua ulikuwa umejiandaa usiku ule kwa ajili ya kupata raha, kwa ajili ya kupata utamu. Lakini kilichotokea, tambua kwamba hata mimi sijapenda. Hata mimi pia nilijiandaa hivyo hivyo kama ambavyo ulijiandaa wewe. Hata mimi nilikuwa namzuka hivyo hivyo kama ulivyokuwa namzuka wewe. Lakini najaribu kufikiria hata kilichotokea mpaka sasa hivi sijapata jibu. Fikiria, tangu siku ile mpaka leo sijalala. Unaweza kuona macho yangu bado na usingizi. Siko sawa kabisa, sipata usingizi, najaribu kuwaza. Nimekukosea pakubwa, hata mimi mwenyewe pia nimejikosea. Unajua tangu nilipozaliwa haijawahi kunitokea vile. Sijawahi kuwa na mwanamke alafu ikawa vile. Ndio kwa mara ya kwanza pale inatokea vile. Kwa hiyo naomba unielewe. Naomba uangalie kama tunaweza tukarudia raundi nyingine ama kama tunaweza tukajaribu kusolve vipi hili tatizo. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Kimoka, nimekuelewa. Mimi nilikuwa sijui kama hili ni tatizo. Mimi nikajua labda umeingiza mwanamke mchana ndio umetokea vile. Pia naomba unisamehe na mimi kwa sababu sikukusikiliza kwa kweli. Sikujua kama una tatizo kubwa kiasi hiki. Nimekuelewa. Na ninakuahidi sitokuacha. Nitakuwa na wewe bega kwa bega. Na tutatafuta kila njia tujue shida iko wapi. Sawa mpenzi wangu.
Sawa.
Kwenye mambo ya Mama Tonge huyo. Mama wa kujiachia tu eh? Nipe kwanza gwala zangu. Haya ndio umenifanya nini jana? Maana umenihudumia pale nikatarajia kwamba utaniongeza nyingine eh? Na kushangaa wewe bibio umechomoka na yule mbaba. Haya. Ulichokipata umekipata.
Walevi na nyinyi mna mambo. Kwani hivyo kaa pale kumbe unaliadolia tu, unanichungulia tu. Naenda naingia natoka nafanyeje? Ha!
Yaani mimi nilikuona tangia pale mnatongozana pale, nikasema huyu mdada huyu akienda kwa yule bwana yule, atakachomfanya yule baba yule anavyoonekana na uchu vipi? Hajakuumiza kweli? Maana baba anaonekana na uchu pale kapiga mizinga hii. Nimeiona pale sasa show yake vipi hapo? Eh? Maana nakuona unatembea hivi. Nishazoea unatembea umenyoka, sasa hivi unatembea hivi. Eh? Kama mapaga ya nini yale ya kusongea ugali. Hutulii mtoto wa kike.
Subiri kwa nikufungie kani vizuri ili kamba ikae vizuri. Nikuelekeze. Vijana wa sasa hivi hamna kazi kabisa. Basi mimi bali nilivyoniona hivi nimetoka mguu mosi mguu pili. Nimefika paka kule najua sasa mimi leo sasa nakukutana na shughuli pevu kweli kweli. Na kuja kuambulia zilo. Mkaka mzuri kama yule anapendeza vizuri. Jogoo hapa ndi mtungi. Yaani sio riski kweli duniani hapa sio riski kabisa yule. Yaani ujue wanaume nyinyi, wavulana nyinyi, sio tena niwaambiaje. Mnapendezaga. Yule mbaba nakwambia jogoo hapandishi mtungi.
We, acha masiala wewe.
Sasa mimi nikudanganye wewe? Mimi na wewe si marafiki, tutadanganyana. Nitakudanganya kwa sababu ya nini?
Yule baba yule kweli jogoo kweli hapandishi mtungi yule mbaba. Mbona handsome boy? Eh?
Yaani siku hizi ndio handsome boy ndio jinsi walivyo. Sasa hivi mwe mnakulaga na nili dona hilo. Wazee wa zamani walikuwa wanatafuna miogo. Wanakula sana miogo wenzenu. Nyinyi ndio kwanza mnahangaika na chipsi, mnahangaika hangaika na viai, mnahangaika hangaika na nini? Kuleni madona.
Ndio maana nimeshangaa kwa sababu gani? Wewe najuaga shughuli yangu si unaijua? Eh? Shughuli yangu wewe nikikupaga shughuli yangu siku nzima hulali. Yaani siku tatu huamki nyumbani. Leo hii mapema tumeshaamka. Ina maana mlienda kucheza naye kuchikuchi tu. Hadahe. Eh?
Mimi nikajoga watu kama wale washapitaga mazima zamani huko. Kumbe bado mpo. Na kushauri na wewe usio unakulaga vitu vya ajabu ajabu. Siku nyingine uwe mnazingatiaga kula madona dona.
Wewe Tonge, wewe unijui mimi? Yule anaonekana yule, eh? Nani mnyororo ule hata ulishwe pweza vipi hawezi kunyoka ukasimama. Yupo kama daraja yani. Hawezi hata yani kanyoka hivi hawezi hata kufanya hivi kuita hata chambo. Jamani chui chui chui. Yani kasimama hivi, si ndio? Eh? Ndio ulichokiona. Eh. Awe bibie huna mambo. Inawezekana na wewe bibi umesababisha huna vitu. Eh. Mwezekana wewe huna vitu. Eh, vime nani? Huwezi kunani. Haya, mimi nishapata.
Haya wewe tangu lakini mlage hii ugali dona hilo. Eh.
Hii sio kitu cha kawaida kabisa. Nikiwa mwenyewe mashine nasimama hivi mpaka misuli yote, lakini mbona nikiwa na wanawake isimami? Kwa nini? Kwa nini nikiwa na wanawake haisimami? Nikiwa mwenyewe inasimama? Ah, hii haiwezekani. Hii haiwezekani.
Ukipata tetele jolae, tumchinje tumle nyama. Ukipata tetele jolae, tumchinje tumle nyama. Ukipata tetele jolae, ukipata tetele jolae, upate mchinje nyama. Ukipata tetele njoo tupate tule nyama. Ukipata tetele njoo naye, tupate tumchinje nyama. Kipata tetele njoo naye, Wewe niache huko. Shenzi unashikashika unajua wewe.
Kwa mimi nakusaidia na chizi.
Wanisaidia vipi wewe? Sasa unaonekana kama unajua mimi wewe.
Shika kofia yako.
Hebu niveshe.
Baba saa hizi mapema yote hii ushalewa jamani.
Wavishaje wewe? Alafu wewe sura yako sio ngeni sawa kwenye macho yangu. Ndio. Wewe simu yako yule bwanako yule amenyoa hivi. Yaani nywele zake zipo kama kijogoo. Sio wewe?
Kafanya nini bwanangu?
Ndio yeye sio yeye?
Ndio mimi ndio hujakosea eh?
Sasa nimepata jibu. Unajua yule mshikaji yule. Ai ai ai. Hivi unaishi naye vipi yani? Kwenye tendo la ndoa unaishi naye vipi yani? Anakupelepeta au yupo yupo tu anakushikashika kama vile anashika blanketi.
Wewe mbaba wewe. Chunga maneno yako unayoongea sawa eh? Umelewa huku usiniletee mimi ule vile wako njiani sawa? Umenikuta mimi napita zangu na wewe pita sawa?
Wewe
Kukusaidia isiwe shida. Unavamia vamia watu, si ndio?
mimi sijalewa na akili zangu timamu. Unaona sura yako wewe? Hii sura ya kunywa sio kulewa. Wewe yule bwana wako yule jogoo wake hapandi mlima. Yaani yupo yupo tu kama vile jogoo wa kuchora. Ndiyo hivyo yani. Watu wote wanajua, wote wanajua kama jamaa yule yupo yupo tu, hawezi kufanya chochote. Yupo yupo tu, uongo? Uongo? Yani hasimamishi kiufupi of course yani. Uongo?
Wewe maneno kakupa nani?
Ah. Wewe kaniambia nani kati dunia ina siri? Dunia ina siri, wewe umegundua. Wanaopenda ngono. Yes, aloimba bwana alinikosha. Yule bwana, yani anakupelepeta anakufanyaje? Maana sielewi. Maana hiyo bahati ingekuja kwangu mimi. Kila siku mimi nakuchapa bao 3 7 fresh. Lakini unaenda kwa yule jamaa akakupa nini yule? Mtoto mrembo kama yeye alafu unahangaika na yule jamaa. Kweli ukipata tatele njona. Unaishi na bwana ambaye hana hata chochote bwana. Mwanaume mwenyewe hawezi kutingisha hata kichwa. Huyo mwanaume gume gume mshenzi tu. Mwanaume mwenyewe yupo yupo tu kama vile bata kachorwa. Pumbavu.
Maneno kweli anaongea, lakini kakataa maneno mazito kama hivi.
Mambo, una shida gani?
Shida ipo kwangu, shida ipo kwako. Hivi Kimoka, mbona unapenda kujidhalilisha lakini?
Kivipi? Kwani hayajaisha tu bado?
Sija na hayo. Haiwezekani mimi leo napita nakutana na mlevi anaanza kuropoka. Anasema wewe jogoo hapa ndi mtungi kweli? Maneno gani hayo? Na kamwambia nani? Kajuaje?
Sasa huyu jamaa atakuwa kajuaje unahisi?
Bora ungeenda kufanyia huko mbali. Unafanyia hapa hapa kweli? Mambo yako ya kuleta wanawake humu ushajidhalilisha tayari. Umekuja na mtu humu, ameona ueleweki, kaenda kutangaza. Wewe unafikiri nani ataenda kumwambia mwingine? Mimi naweza nikatoka hapa nikaenda kumwambia mtu upumbavu kama huo?
Sasa mwanamke mimi nitaleta nani hapa? Yuko jinsi ambavyo unavyoniangalia mimi na tabia za kuchiti chiti. Mimi siwezi nikakuchiti mpenzi wangu. Wewe ni wewe tu. Yaani wewe ndo mama la mama na wewe ndo kila kitu. Na siri zangu mimi unazijua wewe tu. Au ulienda kutangaza? Alafu pia walevi pia huwaga wana tabia za kuropoka ropoka tu. Wanaweza akasimama akaropoka kitu wewe ukakichukulia za maanani, kumbe sio yeye anachofikiria yeye. Ukienda kumuuliza kesho kesho kutwa anakuambia mimi vitu niliongea tu. Hata hajamaanisha.
Sikiza nikwambie.
Usinione mimi mtoto, sawa? Na akili zangu. Yule kajuaje? Wewe umefanya pumbavu wako, sijui umeleta mwanamke wako huko, sijui ndio kakuona hivyo kaamua kwenda kutangaza. Yule mlevi sawa, lakini hawezi kuropoka tu pumbavu.
Ama wewe kuna mtu ulimwambia?
Wewe na mimi chizi. Nikutangazia ili wewe. Nikishakutangazia aibu ya nani? Aibu anapata nani? Sinapata mimi mwenyewe. Mimi siwezi kukutangazia pumbavu kama yule. Wewe inaonekana una mwanamke na wewe mwanamke wewe labda alikuja akakuona hivyo ndo kaenda kutangaza. Mimi nikutangazia ili weje? Mimi sina akili au?
Sasa mbona lawama zote unanipa mimi? Wewe una voice mimi ndo nitatoka nimeenda kutangaza? Au mimi nitakuwa nimeingiza mwanamke? Au wewe una voice mimi naingizaje mwanamke yani kwa mfano?
Sawa, huyu mlevi kajuaje?
Sasa hapo ndo sijajua sasa kajuaje. Au lakini pia walevi wanakuwa gani? Wanakuwa ni watu wa kuropoka ropoka tu. Usichukulie sana, yani usiwatilie sana maanani walevi. Mlevi anaweza kalopoka jambo la kweli akaliona la masiala la kawaida tu, kumbe kaotea tu. Wewe unachukuliwa hapa kitu kimeingia kichwani unakifikiria sana, usikifikirie. Mpotezee tu huyo mlevi. Atakuwa kalopoka tu.
Mimi nishakuchoka, mambo yako unayofanya nimeyachoka. Nimekuvumilia sana, nimechoka. Sasa sikiliza nikwambie. Nitapeleleza. Nikigundua kuna kitu ambacho unanificha, una wanawake wengine. Yaani siku hiyo ndio itakuwa mwisho wangu mimi na wewe.
Lawama chini mahaba, lawama chini mahaba, lawama chini mahaba.
Siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Unapenda kujizalilisha tu.